Habari yako?
Salama.
Saidia maji ya kunywa. Asante. Umenionea Mkweche huko?
Mkweche nimeona pale juu.
Huku?
Ndio.
Vipi mwanangu?
Fresh tu. Hivi upande wako?
Nilikutana pale kisimani na Zai. Nikamuulizia, akaniambia mpandisha huku juu kilimani. Ila sijabahatika kumuona, nimezunguka hapa pote.
Sasa sikia. Itakuwa yuko hapo pa mlimani. Basi tufanye jitihada za kumpata. Sikia.
Oa yule!
Wewe simama. Sisi hatuhitaji kingine. Tunataka hilo begi tu. Tumeishi na wewe kwa muda mrefu sana. Tumeishi vizuri tu. Yaani usifikirie kama unavyofikiria wewe. Tunaomba.
Hivi mna akili kweli? Nauliza, mna akili timamu kweli? Hivi mmesahau maisha tunayoishi? Au mnataka niamini ule msemo unaosema walinzi wote wana nyota ya mbwa? Mabosi zetu na machawa wao wanamiliki nyumba kali, wanamiliki magari makali. Isitoshe mpaka malaya zao wanawajengea nyumba kali, wanatanua mjini. Sisi miaka yote tumekuwa watu wa kulinda migodi yao, kulinda dhahabu zao, alafu hatuna thamani yoyote ile. Mimi sina akili kama nyinyi. Akili zangu mimi ni timamu. Hizi pesa na hizi dhahabu acha nijinufaishe mbele ya safari, alafu nyinyi baki na ujinga wenu huo.
Mkweche, sisi hatujajela wewe. Tunaomba tu hilo begi. Alafu usisahau hii ni kazi. Sisi tunafanya utekelezaji. Na kuhusu bosi, hilo halina shida. Sisi tunajua tunazungumza naye vipi.
Alafu wewe umesahau. Wewe umesahau. Wewe mke wako ni mjamzito. Kesho kesho kutwa mke wako anakwenda kujifungua. Na nina uhakika hauna akiba hata laki moja hapo ulipo. Je, kama unafika hospitali leo hii unaambiwa mke wako anataka kufanyiwa operation ya milioni 2, unayo hiyo pesa? Na kuuliza wewe, unayo hiyo pesa? Sasa msikilize. Mchague kimoja. Tukose wote au
Sikia. Usifanye hivyo, sawa? Tunaomba. Usifanye hivyo.
Mchague kimoja. Tukose wote au tufanye nini?